Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hii aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Endi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu tulisema na tukaagree, kazi ni kuchapa daily service manzi, na lazima tukabiliane na kila kitu, changamoto zote zenye zinaletwa na setani, mpaka tukabiliane mpaka tukuje to the brightness ya. So guys, mi nikiangalia tu niko kwa studio yangu ambayo nimeweka kwa hizi ma street, ambayo kesi hii ya Mama Charity and his family and her family, ambayo Rad Grabber naye pale mliona venye alijitokeza, na kama hujaweza kuwatch manzi, na kuomba tu uende pale uwatch. Then guys, nataka niwakumbushe ya kwamba I have a girl, a pretty girl called Anita Dave, eh? Tukimbie pale kwa Anita Dave to subscribe manzi. Huu mwaka tulisema ni mwaka mpya, wacha tumfikishe 100K by the end of this year manzi. Ah, huyo msichana anajituma sana, so kama huja subscribe to Anita Dave channel, na kuomba tu fika hapo subscribe, na ukifanya hivyo manzi utakuwa umenisaidia na utakuwa umempromote pia. Anyway guys, nikiangalia nimeweza kupigiwa simu mbili tatu na madamu ako hapa, ningetaka tuweze kuongea na yeye anikumbushe majina yake. Ni kama imenipotea kiasi, lakini najua atanikumbusha. How are you, madam? You look so familiar, man.
I'm fine. I'm fine.
Umekuwaje mama?
Kwa mzuri.
Uko mzuri? Na mbona umeboeka hivyo?
Yeah. Naboeka juu ya mastress.
Na director jaribu kuniondolea watoto wasitusumbue sana. Ya anyway. Umekuwaje lakini?
Nimekula sikukuu poa lakini si vizuri sana.
Kasikuku kamekuwaje upande wako? By the way, ndio nimekukumbuka. Anyway.
Ilikuwa mzuri lakini haikuwa mzuri sana kwangu.
Changamka mama, mbona uko na stress hivi?
Niko na stress sana.
Kwa nini stress?
Mbona Senior Jeff kwako nimeona kwa TV, nimeona sasa madamu mwingine amejitokea ati sasa nikaona ni kama wako na bwana yangu. Sasa nimeshindwa kwani na tulikuja tukaongea na tukasikizana, sasa nimeona mtu mwingine, kwani kunaenda aje? Kwani Senior Jeff, kwani studio yako ya kwani hiyo ndio iko na nini mbaya? Nilikasirika sana juu niliona bwana yangu akakuja nikamuuliza na tulikuwa tumemalizana mambo na ikaisha. Sasa nikaona mtu mwingine na nikamuuliza kumuuliza, yeye akatoroka na akaenda. Maybe alienda kwa huyo madam. Sasa nataka nijue vizuri kulienda aje.
Mi nakumbuka ni kweli umenipigia simu asubuhi na ni kama hata ulikuwa unalia. Nikashindwa kwani ni wapi hapo nimekosea. Kwa sababu nakukumbuka we ni bibi ya Phillip na nakumbuka vizuri sana wakati ulikuwa ni kama uliacha mambo si mazuri, kwa sababu nakumbuka tuliachwa na wewe studio na ukaniambia utarudi huko home, ukaniambia utaenda Kangema, ni Kangema si ndio?
Eh, nikagema.
Ukaniambia utaenda Kangema na nikikuhitaji naweza nikakupigia simu. Hata before nikupigie simu nilisikia umenipigia. Then ningetaka tu uweze kunieleza kwa urahisi, uniambie wakati tulitoka pale, I think tulikuwa tumekaa pale. Director unaweza zoom in pale. Si tulikuwa pale? I think ni poa watu wanaona tu ni position huwa tuna change. Sasa hapa nimekuja juu ya kifuli, tulikuwa tumeketi na wewe pale. Si unakumbuka? Si ndio?
Eh, nakumbuka.
Wakati tulikuwa tumeketi na wewe pale, oh, tuliweza kusanitize simu ya bwana yako, ni kweli?
Ni kweli.
Na tukaona aje kama ulikuwa?
Tuliona mambo mingi, mambo ya shamba. Sasa saa hii nimeona sasa mambo ingine na nikaona ni sasa nikaona sasa saa hii naona ako na sasa sugar mama ingine. Sasa nashindwa kwani huyu bwana yangu ni shida gani na yeye? Sasa unaona hata wewe Senior Jeff, hata wewe uko mbaya juu kwa studio yako ndio watu unaona. Nasikia.
Hapana, mi before ni blame mama, nataka kwanza nikukumbushe kitu moja tu, na sijui kama utaikumbuka vizuri. Wakati tulikuwa tumeketi na wewe pale, tuliongea Kama unaweza kumbuka, tukasanitize simu ya bwana yako. Wakati tulisanitize tukapata ya kwamba ako na sweet mama mwenye alikuwa amesave sweet mama kwa simu. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Tulipata na wewe?
Tulipata.
Wakati tulipata hiyo mambo ya sweet mama, mimi hata nilikuwa nimesema sitashughulika kutafuta huyo sweet mama, kwa sababu nilikuwa nalilia familia yako, nilikuwa naangalia tena kuna mambo ingine nafuatilia pale nikuje kujua ukweli.
Ukweli.
Si unajua ni mambo gani? Ni mambo ya shamba ya soso. Ni kweli?
Ni kweli.
So mimi nikiwa pale, nikiwa tu hata ni sikuwa nikuje juzi, ilikuwa juzi I think. Ilikuwa date 1 hapo. After kurukisha mwaka siku. So mimi nikapigiwa simu na madamu akaniambia anaitwa Winnie, na akaniambia ananitaka ama nikujiwe. Unasikia venye aliniambia? Ananitaka ama
Sasa huyo si nini?
huyo sasa, huyo tumuite Susi, anaitwa Winnie.
Sugar mama. Winnie.
Wacha tumpe respect yake juu hajatukosea. So akaniambia niko wapi, akuje ama nikujiwe, niende ama
Kujiwe.
ningefanya nini? Mimi nikaona kuliko nikujiwe na sijui nitakujiwa na nani, nikamwambia akuje tupatane penye umeketi. Wakati alikuja akanieleza mambo mingi sana. Akaniambia yeye amekasirika sana juu ya studio yangu kwa sababu kuna mambo inamsumbua kwa kichwa. Kwa nini nakuja kupeana bwana yake? Kwa nini nakuwa watu wanakuja kupendania kwa studio yangu? Mimi kama Senior Dave.
Bwana mgani?
Huyu sasa, huyu bwana yako huyu Phillip. Huyu Kebadi. Mimi nikashindwa. Ameniambia napeana bwana wake. Ningefanya nini?
Bwana yake aje?
Sasa hapo mimi sijui. Labda sasa nani akuje?
Sasa bwana yake ni mgani?
Philip yeye akuje tu akuje akwambie.
Sasa ni bwana yake mgani? Bwana yake mgani? Kwani yeye ni wangapi? Yeye anakuja kukuambia ati unapeana. Sasa huyo alikuwa anapeana ni kina nani? Yeye alijionea ni nani? Ni mimi aliona ama ni mtu mwingine aliona?
Ni wewe mkiwa na Mama Charity.
Sikatai. Kama tuko watatu, hebu ita huyo bwana yangu akuje hapa anielezee kwani na tulimaliza mambo, anielezee kwani tuko hata watatu.
Hata ndio nilikuwa nataka
Anielezee kama ni watatu juu nilimuuliza hiyo story nikamwambia niliona hapo kwa TV ati nini nini ati bwana, nikashindwa kwani ako na bwana wa bibi wangapi? Kumuuliza yeye akaenda na akaenda. Kutoka siku hiyo sijai muona.
Siku ngapi saa hizi zimepita?
Ako na siku 5 sijai muona.
5 days.
Ya, sijai muona. Kama tuko watatu kama wanne, nilisema hata tukutakuwa wanne watano, anielezee kuliko nijue tu, mimi sina shida, nijue tu kuliko yeye anitese, nikijua mambo yake anatoroka anaenda.
Ujue tu, wewe huna shida.
Anaenda. Kwani yeye ni dume gani? Inakuanga na wabibi watatu. Mtu anaelezea bibi ukweli. Sasa nikijua hii, nikijua ako na Mama Charity, nikijua na tukasikizana, sasa ako na mwingine.
Na amekutolea dawa wewe?
Sasa mimi hata nataka hajanitolea, hajai. Sasa mimi nataka nikuje anieleze juu kutoka siku hiyo nijue nilimuulize, sijai muona siku 5, sijai muona. Sio ni mateso kwa nyumba. Mimi kama ni hivyo wacha niende kwetu. Lakini kabla niende akuje anielezee hapa kwa studio yako, anielezee huyo ni nani na anitie huyo siku ya mama hiyo yake. Nimjue vizuri, nimjulie hapa kwako.
Hebu niambie, nimesikia umesema vizuri sana wakati ulienda ni kama mlienda mkarudiana. What happened ndio mkarudiana? Ama ilianzaje ama ilikuwaje?
Senior Dave, mimi nilikuambia vizuri hapa. Nikikakwambia mimi nikijua ya ukweli, mimi sitakuwa na vita hata kwa nyumba. Nitakuwa na natulia.
Utakuwa patient.
Eya, nitatulia. Sasa unaona, sasa hii kitu nilikasirika. Ndio na nikakuja kumuuliza tena ni hii ingine niliona. Sasa ni lazima nimuulize juu tulikuwa tumemalizana. Nikaona ingine. Sasa unajua ni lazima umuulize juu ni bwana yako na mlikuwa mnasikizana.
Lazima umuulize.
Sasa unaona ni lazima nimuulize. Kumuuliza yeye kutoka siku hiyo sijai muona. Sasa nataka uniitie hapa yeye akuje anielezee huyo ni nani. Kama tutakuwa tunagombana kwa nyumba juu ya wanawake. Eh? Na nitajua nikijua ukweli mimi sina shida na yeye. Juu najua mimi ni mimi wa kwanza. Hata aende wapi, mimi ndiye atanirudia. Yeah, atakuja kwangu tu. Hata aende wapi, kwangu ndio atarudi.
Juu mimi ndio mtu wa kwanza. Mimi ndio bibi yake ya kwanza. Atarudi tu. Hata aende wapi, atarudi tu.
Mshaisumbuana na yeye na wanawake apart from hawa?
Siku hizi ndio naonanga hiyo tabia. Nikijua mambo yake ndio anaenda. Nikijua mambo yake ndio anaenda. Sasa nataka unitie yeye akuje aniambie huyo ni nani nilimuona na nikamuuliza akatoroka.
Okay. Then ningetaka pia nikuulize maswali chache. Sijui kama ni poa nikuulize hivi. Do you have your parents? Wazazi wako?
Eh, wako.
Wazazi wake wako?
Wako.
Ushawaambia what is happening in your life?
Saa ile tuligojea na tukaongea tukaongea tukasikizana, nisema sitawaelezea. Lakini saa hii nikijua sasa nijue huyu watatu ni lazima niwaite na niwaelezee, nitawaelezea na niwaite niwaambie tuongee, nisikie vile watasema juu ya huyu kijana yao. Juu ako saa hii ako too much. Tunasumbuana sasa wanawake wawili, nikijua anatoroka, nikijua anatoroka. Saa hii sitanyamaza, ni lazima niite wazazi wake.
Naelewa uko na uchungu moyoni.
Niko na uchungu, niko na uchungu. Wanawake wananiharibia boma yangu kabisa, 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 kabisa. Aitwe hapa anielezee huyo ni nani niliona. Nikimuuliza ni kutoroka alitoroka kwa nyumba. Sijai muona siku 5. Aniambie labda ako kwa huyo madam.
We, I understand you are having some pain. And what I know guys, I know understand our mom. Na si kupenda kwake kwa sababu things happen. Na pia sometimes nikisoma Bible nasikianga ya kwamba ama nasikianga tukiambiwa na Bible ya kwamba a woman ambaye ako kwa ndoa mostly huanga shetani halali sana akijaribu vyenye ataingilia hiyo familia. Na pia the same Bible inatuambianga, ukiangalia kama hadithi ambayo ilikuwa ni ya Adam and Eve, mimi nakumbukanga vizuri sana Adam, shetani hakumuingilia, alienda upande wa Eve, na ndio akadanganya Eve akule lile tunda ambalo Adamu alikuwa amekanywa na Mungu wasiwahi kula. Akamwambia hiyo tunda ambayo unakula, ambayo unaambiwa usikule na Mungu, inamaanisha hataki mkue kama yeye, na nyinyi mkiikula mtakuwa kama yeye, of which tulikuja kuona baadaye haikuwa hivyo, ilikuwa ni uongo wa shetani. Na pia saa hii nikiangalia the story ya mama, ulisema unaitwa mama nani? Mama Jane.
Mama Jane.
Ukiangalia story ya Mama Jane guys, you can see ni kitu ambayo shetani amejaribu njia zake zote ku make sure hii familia imeisha. Najaribu kuingilia bwana kwa sababu alikuja akapima roho ama moyo wa Mama Jane, akaona moyo wa Mama Jane ni mzito, hawezi akapenya pale, lakini akaona ile moyo wenye aliweza kupenya ni wa Phillip. Ndio maana unaona anasunguza madamu wetu hapa mpaka inafikia ukimwangalia unaona ako na stress. But what I know guys, God is there. Letu ni kukuambia tu ukiwa tu hapo, you just make sure that unaombea hii familia. Huyu mama anataka tu bwana yake amrudie. Unasikia anasema mimi Senior Dave, sina shida. I don't have any problem. Kitu mi nataka nijue tuko wangapi. Mi nikijua tuko wawili, nijuange ile siku bwana yangu hajaenda hajakuja nyumbani amelala wapi. Hivyo ndio anataka. Na unasikia tu ana shida akirudia. Mpaka last time alisema hivyo. So I think Mama Jane, mi naweza kuambia ulikuja to good hands. Mimi sinanga bio, ila mambo mi nafanyanga mambo yangu nakuja na imake imekuwa perfect na kila kitu itakuwa sawa na utakuja kufurahia kuona boma yako imerudi. Ila tu kuna mambo ambayo lazima nichunguze na nitachunguza pia bwana yako, kwa sababu kuna shamba ya soso ambayo tunajaribu kuikimbilia tujue nani aliuza na iliuzwaje na tujue venye itarudi. So ile kitu mimi nitakwambia, just humble yourself. Remember tuliambiwa Kwa mambo ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe, ama shingo haijawahi ikapita kichwa, si ni kweli? Just humble yourself, humble yourself, your humbleness mimi huwa inani nice na mi huwa nafurahia kwa sababu sijaiona wewe tu huona, ingekuwa ni wanawake wengine maybe ingekuwa asha move on na ashaenda. Just humble yourself. Ikifika pahali usikie nimekwambia mama, kwanza rudi kwenu, kaa na your mom kiasi, tutakuja kutatua maneno. Bora tu wewe ufanye hii, kwa sababu hatuwezi tena nikwambie ukae kwa hii ndoa ambayo ni toxic, maybe inaweza kuja ikuharibia maisha yako ama uuliwe kwa ile harakati, si ndio?
Hivyo.
Si ndio mama? So kitu nitakwambia, just know that Senior Dave team, we are behind your back. We will not let you down until you get your husband, na pia upate haki yako and pia uweze kupata your peace. So mom, sometimes mi nikiongea huanga mambo inaniingilia tu, naona tu niombee ama niombe. Mi ningekuambia tu, kwa sababu wakati uko hapa kwa studio yangu, na hii mambo huwa inafanyikia wapi? Kwa studio yangu, si ni kweli? Kitu mi naweza kuomba tu na nikusihi, shika hii simu, usichoke, ongeleshea bwana yako, maybe anaweza guzwa penye yako, na pia after kumuongeleshea, just pray.
Kwako.
Kishaomba, mi nitafurahia na nitajua Mungu atatupea the way. Hata nikimpigia simu nikuwe nikijua nimepigia bwana ya Phillip simu, na juu Mungu maybe atamguza kwenye yako, I know atakuja. Na maybe atakuja na muongee na muweze kusolve mambo ye, si ndio?
Mambo yetu.
Shika simu, muongeleshe, usichoke kumuongelesha.
Papa Jane, bwana yangu, nakuomba tu tafadhali kwenye uko. Ukumbuke uko na watoto. Mahali ulienda saa ile nilikuuliza mambo ya huyo madam nilikuona, niliona kwa TV mambo yake, mnaishi na yeye aje. Mahali uko Baba Jane, haki nakuomba ukuje tu urudi kwa nyumba. Lakini najua nikiomba Mungu utarudi kwa nyumba na utanielezea ya ukweli, turudi mahali tulirudi, tulirudiana, tukasikizana, halafu shetani akarudi tena. Sasa ukaanza tabia tena ya wanawake tena. Najua hata hii nitajua ya ukweli. Nikiomba Mungu, najua nitaomba ya ukweli na urudi na utanielezea ya ukweli na nitakuombea. Baba, nakuomba na kushukuru. Hii ni mwaka mpya. Nakuomba unirudishie bwana yangu. Mahali yako ameingiliwa ni shetani ya kutafuta wanawake, tukisikizana anaenda kutafuta wengine, nikijua anaenda kutafuta wengine. Baba, nakuomba unirudishie bwana yangu, nakuomba Baba anikuja niambie ukweli na ya ukweli yaionekane. Najua wewe Mungu nakuomba na ya ukweli itaonekana na matokeo itatokea. Baba, nakuomba unisikie.
Nice one. So, mom, yangu nimeifanya. Ile kitu nitafanya. Director, unaweza nisaidia simu nipigie Mr. Phillip. In case tusikie atapatikana, mimi sina shida. Ila tu nitasema God, uza Phillip kwenye yako, make sure amekuja na akuja waweze kuelewana na bibi yake. Na kama maybe hatapatikana leo, itakuwaje mama? Utachoma fare ingine kukuja Nairobi tena?
Nitamngojea. Nitamngojea aniambie ya ukweli na kwenye alienda. Kama nitakuwa namuuliza kitu anatoroka kwa nyumba na ni kitu niliona. Na hiyo najua ni kitu ya ukweli. Juu ile maombi naombanga, mi naombanga maombi ya ukweli.
Kweli. True. Sawa sawa. Anyway, sina shida, wacha tumpigie simu kwa sababu pia alitoka hapa juzi ni kama amekasirika. Sijui itakuwaje, sijui kama atapatikana leo.
Nakuja nielezee huyo ni nani, niliona.
But
Hello.
yes, mambo vipi?
Poa sana. Sema nisikie.
Kuna emergency imepatikana,
Yeah?
kuna emergency inapatikana na inafaa ukuje Senior Dave Studio.
Mm-hmm.
Can you make it right now?
Kwani what is happening again?
There's something that you are being needed here.
Yeah?
You are being needed here as soon as possible.
Let me check the schedule, see whether
Yes? Can you make it?
I see whether I'm going to make it.
Nikupe masaa ngapi?
Just give me some few minutes.
Utakuja. Si unajua mambo yenye imefanyikia kwa studio ya Senior Dave. You are talking to Sergeant Kiprot.
It's okay, I understand. I understand.
Utamiki kufika?
Yeah, will come.
Okay. Thank you. Sikia, lazima nikijifanya na ikinaongea kama askari ndio aone ni kitu serious akuje. Si ni sawa?
Acha akuje aniambie alienda wapi na huyo niliona ni nani. Akuje anielezee ni nani. Nikijua akuje na hata yeye akuje aite huyo madam wake hapa. Hata wewe Senior Dave nisaidie kuita huyo madam. Akuje nijue. Mi nikijua ya ukweli. Najua maombi ile naombanga ni ya ukweli. Na Mungu atanisaidia nijue huyo madam wako na yeye na nitajua juu ya hiyo maombi naombanga.
It's okay basi. Wacha tumngojee. My director, usichoke sana. Utabidi tu umecut then tu chill chill. Tatu tunaweza lala tu kwa nyasi tukimngojea. Kisha muona uni update ndio tuweze kurekodi. So guys, stay tuned. Hii kazi niliwaambia si rahisi, lakini lazima tu make sure kila kitu imekuwa sawa na mambo imeweza kuwekwa mwangazani na kila mtu amepata haki yake. So guys, stay tuned. I love you. I salute you and I love you guys for always supporting me.